Mazuri uende, tenda mema uende zako. Usingoje kubarikiwa, ngoje kubarikiwa na mwanadamu. Na kwa yote yenye utafanya mazuri ndiyo itafanya kura zako zisimame. Na ukiendelea na tabia mbaya ama ukiendelea na wananchi tukiumia, hatutafurahia, tunasikia huzuni. Nikitoka hapo nikienda kwa Baba Raila. Baba Raila, tulikupenda, hata mimi nilikupigia kura yangu, lakini baba, tumefikiria ukiingia pale kwa serikali unatutetea, lakini sasa ikiwa umeacha Wajaluo wako wanaumia, wanauliwa hivyo, baba uko wapi? Hebu amusha kichwa, amusha akili yako, uangalie uko wapi na umesimama wapi. Wacha kuangalia pesa na uache wananchi wanaumia. Tafadhali tunakuomba penye uko hapo, uliingia kwa serikali na tukajua unaenda kututetea.
Oya buda, oya tupe heshima.
Kwa hivyo penye tuko hapa tunakuomba Baba Raila Odinga Amolo, penye uko hapo, kuwa mtetezi wa wananchi.
Wacha kuweko.
Umekuwa mtetezi wa wanyonge kwa kila upande. Wakati wenye umeingia pale tulijua wewe ni mtetezi wetu, lakini sasa baba, tunakuangalia mambo inaharibika na uko kwa serikali, hatufurahii. Nikienda kwa Waluya, baba Natembeya isiro ya Waluya ndakhasinjirano kama Muluya, ndabolanga ndi Natembeya sinjira bulungi kama musiani walangwa khandi watinya mwisiro efwe sikhurenga ta, khandi omwana musiani washebwa mulwanyi lwa nyina sarenganga tawe. Nenya khubolera ndi osinjire yosinjira mana otetea Baluya, okharulekhakho wekhala kando ta, khwenya khuchende mukongo.
Order, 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 order member. Order member. Ongea lugha yenye Wakenya wanaelewa. You have only 1 minute. Proceed.
Ninasema hivi, Natembeya ni mtoto wetu na amesimama kama mtetezi wa Luya. Tunasema ya kwamba Natembeya ni tosha na utaunganisha Waluya tuwe kitu kimoja. Najua penye uko hapo unafyeka kila uchafu, na tumepatia amri ufyeke uchafu kila upande. Sisi tuko nyuma yako kama wamama wabunge wa Jacaranda. Asanteni.
Mimi kulingana na maono yangu ama kuonelea kwangu na fikira zangu, ninaona ya kwamba haiwezekani. Kwa sababu gani? Mtu huwezi kuwa ulikuwa kwa serikali, ile wakati ulikuwa kwa serikali ulikuwa unaona ya kwamba wananchi hawafai machoni pako. Wananchi unaona kama ni kichwa yako, kipara yako ambayo umenyolewa. Unaona ya kwamba serikali wakati ambaye alikuwa na Rais William Samoei Ruto alisema ya kwamba wao ndio wanafanya nini? Wanaweza. Na walikuwa pamoja kwa ile wakati ambapo inafika wakati unatoka kwenye serikali unakuja huku nje kutufunika macho na kutupaka matoke kwa uso na mafuta ya ng'ombe ya kwamba unataka usimame urais. Nataka nikuombe Bwana Rigathi Gachagua, hapo natumai ya kwamba unaweza jaribu siku nyingine, lakini kwa kile kilio ambayo tumelia sasa hivi na maumivu ambayo wananchi sisi tumefanya nini, tumeweza kuumia kwa juu yako na Rais William Ruto, siwezi dhubutu kushika ID yangu ama kura yangu niende niseme ya kwamba Rigathi tosha. Kichwa yangu haitakuwa mzuri na nitakuwa nimeharibika kichwa, kwa sababu mmetunyanyasa kwa muda mrefu, mumefanya vitu ambavyo havistahili, vitu ambavyo vinafanya wananchi tunafanya nini, tunatengana. After umetoka kwa serikali, wewe ndio huyu unasema ya kwamba serikali ni mbaya, sijui nani ni mwizi, sijui nani mwizi. Je, wewe ulikuwa wapi wakati mlianza na Rais William Ruto? Ulikuwa wapi? Hapo nimetoka. Nimekuomba Bwana Rigathi Gachagua, hapo hautapenya, jaribu kwingine ama uunge mtu mwingine mkono, tutakuunga nao pia. Lakini kama ni wewe ndugu yangu, hiyo ni uongo ya mchana, asubuhi saa 11 utakuwa unaanguka, tunakurudisha kule Kiambu County. Is it Kiambu County?
Kiambu.
Baada ya pili.
Asante, asante. Asante. Time over. Haya, mtu wa tatu.
Homa Bay, ambapo sio kitu kimekuwa mzuri sana. Wakati William Samoei Ruto alipo hapa, ata protect Aliapa atakinga maisha ya mwananchi, kwa sababu sisi ndio wale watu tuliyemweka katika kiti. Lakini katika mauaji inapoendelea katika hili taifa, na rais wewe uko, basi kazi yako ni gani? Ni kutuprotect ama ni sisi tuendelee kukufa? Basi wakati tunakufa, ni nani utaongoza? Ni sisi unaongoza na ni sisi unafaa kutuprotect. Kwa lolote lile unastahili kutuprotect, kwa sababu sisi ndio tuliyekuchagua na sisi ndio tuliyekuweka hapo. Unastahili kutukinga, sio ati tuendelee kuuawa. Vijana wadogo sana wanauawa tangu ulipochukua uongozi, William Samoei Ruto. Haijatufurahisha sisi kama wananchi, sisi kama wazazi. Wakati mtu analea mtoto anafika mpaka kiwango amemaliza form 4, ameenda university, ameanza kazi, eti anauawa. Kwa nini? Kucomment kitu yenye Rigathi Gachagua ndiye alisema hiyo kitu alikuwa amecomment na haikusababisha yeye auawe. Kwani si kuna mahakama? Wakati mlimshika, mbona hamkumpeleka mahakama kule Homa Bay, mkamleta tu mpaka Nairobi? Kule hakukuwa na mahali angeweza kuwekwa astakiwe na apelekwe kotini na hahukumiwe, si hati mumuue. Hatujafurahia William Samoei Ruto. Baba Raila Amolo Odinga, mimi ninakupenda sana katika maisha yangu yote, lakini kwa wakati huu roho yangu imekukataa, sio kwa ubaya na sio kwa tafadhali. Baba, nimekupigia kura kutoka 2007 mpaka 2022, lakini nimekukataa. Kwa sababu gani baba? Tunakupigia kura, unatuambia kura imeibiwa, dakika ya mwisho tunaenda maandamano, tukitoka maandamano unaingia kwa serikali, unatuacha sisi tukilia, unatuacha sisi tukihangaika, unatuacha sisi tukiuawa, unatuacha watoto wetu wakiuawa. Raila Amolo Odinga, tafadhali, wewe ulikuwa mtetezi wetu, kwa sasa umetugeuka. Sasa uko kwa serikali, Wajaluo wanauawa na uko kwa serikali. Hiyo kitu inaniuma sana, kwa sababu uko katika serikali lakini Wajaluo wanauawa na umenyamaza. Umenyamaza kabisa, hata uongei. Yaani unaongea baada ya mbunge kuongea ndio unakuja kuongea. Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee tunaheshimu, tunakupenda na tunakuheshimu, lakini this time umetudisappoint kabisa. Sawa, kaa kwa serikali.
Wajaluo wamekasirika.
2027 tutachagua kiongozi na tutachagua mtu anayejipenda wala mtu mwenye hatujali. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia na mwenye atatuhudumia vile inavyostahili na mwenye atajali maisha ya mwananchi wa chini, sio wale mabwenyenye wenye wameiba pesa zikawatosha. Tutachagua maskini mwenye at least ana chake aende aibe hata yeye ajisaidie. Sio mabwenyenye, sitaki swali. Sio mabwenyenye wenye wako na pesa.
Speaker, I think we are out of order. Hii ni bunge, feelings na nini peleka nyuma na kwako nyumbani.
Yes, madam, na kuongeza one minute, wind up then tuachie.
Yes, we are in parliament and we are debating.
No,
Hasira apeleke kwao ama chukue tishu ajinyonge. Thank you, Mr. Speaker.
Hapo kwa hapa kwa engineer.
Cha pili, Gachagua, nasikia unatuambia eti 2027 uko na target ya kumtoa William Samoei Ruto. So ulikuwa kwa hiyo serikali. Wakati tulienda maandamano, nani alikuwa anatupiga? Si ni wewe? Saa hii unatuambia eti wewe unaweza toa William Samoei Ruto. Unafikiria tujui ile mchezo unacheza? Tunajua vizuri ni nini unacheza. Sisi tutachagua kiongozi, tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia. Yule atasimama, tutamchagua. Lakini baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, tafadhali, si kwa ubaya.
Haya, tunaendelea.
Serikali tumeanza kufanya uchunguzi wetu. Tumeona hiyo malio kitu ilitoka. Hii kijana yetu ambaye aliuawa kutoka Homa Bay tuliona vizuri sana. Leo tumeanza kushika wawili.
Lakini story ambayo wanasema inatoka kwa wale opposition wetu. Wacha niwaambie, saa hii hata mkuje kwa serikali ama muanze ku sabotage the government na kuua watu wetu, hata nyinyi mtakufa tu. Hiyo ndio tumeanza kuona saa hii. Mumeogopa William Samoei na Raila Amolo Odinga, so saa hii mnataka kuwa wananchi, alafu saa hii mnataka, saa hii nimeona saa hii wanataka eti Wajaluo na Waluhya ndio wanajua kwa Raila Amolo Odinga zaidi na watu wa Coast. Mimi nataka niwaambie, sisi kama wafuasi wa serikali na Raila Amolo Odinga pia tumejipanga. Usikuje mtatukuja tukupata kazi, sisi ni wajinga. Umetuzoea ya kutosha. William Samoei Ruto na serikali yetu ya hii ya broad-based government. Nataka niseme hapa, wale polisi walioshika kushika ule jamaa, shika hao wote waende kotini. Wakenya wajue ukweli, msifiche ati italeta siasa Kenya. Hao watu walikuja vibaya kupiga sisi. Nataka serikali itoe ukweli. I mean, wache ni kujificha hiyo kitu, toeni hiyo kitu nje, wananchi wajue kumbe serikali iko very innocent. Wanakuja kubeba sisi ofala hapa ati serikali imeua. Kwani serikali inaweza ua nani? Serikali jukumu yake ni kulinda wananchi. Raila Amolo Odinga aliingia serikali kusaidia Kenya, Kenya ipate maendeleo. Sisi Wajaluo si watu wa maendeleo, kila siku ni maandamano. Kwani sisi kazi ni maandamano kila siku? Mimi nataka niseme hapa, nataka niseme hapa,
No question.
nataka niseme hapa, kuna mada imeletwa hapa, mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu inakaa ni kama mtu ambaye ameshakufa. Mtu amekufa anaweza kuja kama president? Rigathi Gachagua hawezi kuwa president wa hii nchi. Alimpichiwa, hawezi simama hata MCA. Mimi hata nashindwa ati mtu atakuja kuribu nguvu yake hapa ati kusema Rigathi Gachagua atakuja kuwa president. Hakuna. Hii group ya kina Kalonzo, Rigathi Gachagua, hao wote ni hakuna mahali wataenda. Ndio nawaambia hapa, kama 2027 Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wanakuja kuongoza hii serikali hiyo miaka 5 ambayo ilibaki. Kama upendi, enda Uganda. Raundi hatutawaachia. Tumenyang'anya kutosha, mnasemanga Wajaluo wana kura. Utaona kura ya Wajaluo 2027 ikipigia William Samoei Ruto. Hatuogopi kusema hapa tunakuja kuogopa watu. No. Kuna wale Wajaluo wanatumiwa na opposition wanakuja kudanganya ati Wajaluo waingie ati nje opposition. Wakwe huko nje. Hakuna. Hii ndio serikali ambayo inatusaidia. Hii ndio Mesia Yesu Kristo ambayo tunajua. So hii yenyu mnajua, hii yenyu hii peleke mbali bwana. Hii ni Mesia Kristo.
Kabisa.
Hii ndio serikali tunajua na Mungu. Kama wewe ulijua ulipigia William Samoei Ruto kama Wakikuyu, wenda utoe vile uliweka yeye. Hatutakusaidia kutoa yeye, sisi tutaweka yeye ndani. Si ujinga mnatuletea hapa ati mnakuja kusema William Samoei Ruto ni mbaya na nyinyi mliweka yeye. Sisi tunapenda Ruto zaidi vile mlikuwa mnapenda yeye. Na hata toka atakaa hapo miaka 10 iliisha mpaka iishe. Nyinyi mlifanya ubaya kutoka kwa serikali, hamtaona serikali ng'oo. Msahau mpaka 100 years ndio mrudi kwa serikali. So hiyo ujinga mnakuja kutuambia hapa ati Raila Amolo Odinga, ati wewe kama Raila aishi kwako, Raila akae kwa nyumba yako, Raila kwa familia yake na anajali wa Kenya. Wewe kama unaona Raila Amolo Odinga hawezi kusaidia kwa serikali, wewe yamo in position. Vile sisi yangu amesema ati Raila anafanya vibaya kukua kwa serikali. Raila si baba yako, Raila si mama yako. Raila ni Mkenya kama wewe. Amevolunteer kukua kwa serikali. Mimi kama Engineer Kevin ambaye ameenda shule, nimelipa fee na mzazi, nimefuata kwa serikali because sitaki ujinga raundi Kenya hii. So hii mchezo hata unaongea hapa ati oh, ati Raila ni mbaya, amewafanyia watu wabaya. Sisi Wajaluo tukuzaliwa kukufa Kenya hii. Ati kufanya maandamano watu wapate mazuri. Hakuna. Tumezikwa ya kutosha. Luo Nyanza huwezi ona boma haina maiti. Kaburi. Kila boma iko na kaburi ya kwa watu na risasi. Wajaluo, tumia akili yenu, tukiwa kwa serikali hii serikali hatutoki. Sasa tunapigwa sana ati wao, ati Wajaluo watoke kwa serikali tunawawa. Tunajua wale waliua Ojwang. Tunajua. Na songa songa mnajua hii kitu. Msitume kwa serikali kuwa watu wetu. Sisi kama serikali tuna protect watu wetu. Kama nyinyi mko opposition, Gachagua haina protect huko. So watu ambao kwa serikali msikuwe na uoga.
Wajaluo msikuwe na uoga yoyote.
Wewe unataka nifanye mbio bwana.
So mimi nataka niwaambie hapa, sisi kama watu wa Kenya tutafuata William Samoei Ruto na William Samoei na Raila Amolo Odinga. Thank you very much.
Haya, tusonge nyuma kidogo. Songe nyuma kidogo. Songe nyuma.
Za Raila yako akusaidie. Why do I say this? Nimesikia mtu amekuja ama memba ameuliza swali, kwa nini wale ambao walikuwa wanatutetea saa hii wamenyamaza? Akaulizwa mfano, akataja jina la Raila Amolo Odinga. I want to ask you, what do you think Raila can say that he had not said? Ni nini unataka Raila aseme saa hii yenye bado hakuwa amesema? Raila ametetea hii nchi. He was detained for years for the freedom that the youths are now misusing. Hii freedom yenye tuko nayo saa hii yenye tunatumia vibaya, Raila Amolo Odinga ndio alikuwa kwenye kipao cha mbele kuleta hii freedom.
Ongea 1 hour.
Nini unataka Raila aseme yenye bado hakuwa amesema?
Wo. Sika gineno.
Raila, keep quiet.
Hata yuko sahi.
I urge you to continue keeping quiet. Kama mbwa anabweka na wenye boma wataki kutoka nje waangalie ni nini inafanyika kwa boma. What will the dog do at long last? Keeping quiet. That is what Raila is doing. Amebweka hii nchi mara mingi sana. Wananchi hawawezi kutoka nje wasikize ni nini inaendelea. Wacha mbwa alale.
Hakuna swali.
Achana na Raila wetu anyamaze. Leta Raila yako.
Azaa yake.
Number 3, why I want still Raila to continue keeping quiet. If
Mr. Speaker, point of may I know, is anywhere in the topic of the discussion Raila involved?
Yes. Yes.
And is Raila the topic of the day?
Yes. Yes.
yes, there was.
Mada number 3.
Inasema
Inasema Raila amekuwa akitetea Wakenya. Sasa hii mbona Raila amenyamaza? Ilikuwa mada number 3. Proceed.
Na tutachukua na hapo tu.
Thank you. Thank you for your protection, Mr. Speaker.
Yes.
I say this, the third point, why I still urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to still continue keeping quiet. Huwa tunafundishwa tukiwa wadogo, ukiwa unakula haufai kuongea ukiwa na chakula kwenye mdomo. Why do you want Raila to speak when he's eating? Why do you want him to speak with food in his mouth? Why? Come and tell us why. That is a disorder.
Ah, wewe enda.
Our table manners.
Korea wanataka aje.
Let him continue eating while silent. Next, mada ya pili, Mr. Speaker. I may not take much to discuss, and I'm not mandated to prorogue and summon. Failures. Rigathi Gachagua, failure. Your first failure, number one, nimeweka mitego. Ukamwambia Mheshimiwa Ruto, niachie huyo mzee, mimi ndio nidili na yeye. Ruto akakuachia mzee udili na yeye. Si ulidili na yeye? Uko wapi? That one shows us that you are a failure. You had failed at that point. So, all the followers that are following the impeached Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, my friends, we are saying this. Kama kipofu Amekuwa mbele yako na wewe pia ni kipofu. Akiingia kwenye shimo, usifikirie wewe utaponyoka. You will also get in the ditch. So follow Rigathi Gachagua at your own risk. Follow Rigathi Gachagua at your own risk. Lastly, Mr. Speaker, nikimalizia, nimesikia oh, polisi mwingine ametoroka kule,
Wind up, wind up.
sijui information inatoka wapi. I want to tell you clearly, if anything that the government's hand is not related to the death of these youth, then justice shall be there. That is a crystal fact. Justice shall be there. But in case there is an extended hand from the government to this death, then I promise you no justice. I promise you no justice. So let us not rely on the information that is now moving around. Sijui mwingine ametoroka, mwingine ameshikwa, sijui anasema nini. We may not get justice for this case. Mr. Speaker, I beg to surrender. As I say, Raila Amolo Odinga, kwa thiring'inyi, bade dongo tong' mochura bolo mawuok ka dhoge leny. Omuga ma dhako mobet e gima mit to chamo alot. Iwinjo Agwambo, ywe mos, jo Kenya kik chandi.
Thank you.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwa point number 1. Nitaenda direct kwa point ya kusema kuna baadhi ya politicians wenye wamekuwa opposition na sasa wako ndani ya serikali na wamekimya, wanataka kusaidia wananchi. Mimi nataka kuanza na mzee Raila Amolo Odinga, nataka kuanza na direct. Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa Kenya, na ule mwanabunge mmoja ambaye ametoka hapa ametoka kusema wakati umbwa inabweka na wenye boma hawezi toka nje, watakuwa wanamaanisha nini? Mimi nataka kuwauliza hivi wananchi wa Kenya, ni kiasi gani hii umbwa imebweka na wananchi kiasi gani wametoka nje na wajasikiza huyu mzee? Ni kiasi gani hao wananchi wamefanyiwa vitendo mingi wakati hao wananchi wajafanyiwa haki zao? Ni kiasi gani hao wananchi wameumizwa na hii serikali ya hii broad-based government ambayo sisi wananchi hatuoni wakati mzee ako ndani ya hii government na tujasaidiwa? Swali yangu kwa wananchi, nyinyi mtazidi kuongozwa na government kama hii ama mtafungua macho yenu na muone kiongozi ambayo mtaenda kupatiana uongozi? Mimi nataka kuingia kwa point number 2, which is the topic number 2. Inasema hivi, Albert Ojwang amekufa na huyu jamaa amewawa, na wanasema wameanza kufanya uchunguzi na wameshika baadhi ya polisi ambao wamefanya hizo uuaji. Mimi nataka kusema hivi, hii ni propaganda ya serikali ya hii Kenya ya kutuambia wanataka kutufunika macho, ya kutuambia wameanza kufanya upelelezi, ya kushika hao polisi, ya kusema ya kwamba ati hao hawajui chochote kuhusu hii maafa ya huyu kijana. Mimi nataka kuwauliza Wakenya, Mackenzie ameua karibu watu milioni 1 na yeye hadi saizi ako ndani. Huyu mmoja amewawa hivi mtu mmoja, wanasema wameanza kushika hao watu wamefanya namna gani, wamemuua. Mimi nataka kuuliza Kenya mzima, Kenya mzima, hata si wananchi, Kenya mzima. Inamaanisha wewe hata ukuwe opposition, ukuwe ndani ya government. Mimi nataka kukuuliza wewe, kama wewe mwananchi wa Kenya, wewe huoni hii government iko ndani ya hii maafa ya huyu kijana? Kwani Gladys Wanga hajui kama huyu kijana alishikwa kabla afikishwe atoke huko Homa Bay mpaka afike huko Central? Kwani alikuwa hajui kama huyu kijana alikuwa ameshikwa? Kwani hajui kama Lagat ako hapo ndani? Kwani hajui kama Ruto ako hapo ndani? My question is before you ask,
Order, order,
Tafadhali.
before you question me.
order, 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 member.
Just one question.
Yes.
Where is a governor involved in arrest of an individual?
Yes.
And what is the role of a governor when a police is arresting an individual?
Okay, let me answer you before I continue.
Tunamfuata, wacha ongea.
I think the chief commander of the county, the chief executive of the county is the governor. The chief commander of the...
Okay, my direct question.
Yes.
When a police comes to arrest somebody
Order, order hapa.
Wewe au maoria wanakaanga
in Soweto, for example, in Bunge la Mwananchi Jacaranda, is Sakaja informed that now we are going to Soweto to arrest somebody? And which law stipulates that a governor must be informed that they are to arrest you?
hata mimi nilishikwa, sikusikia malio.
Okay, member, use your 32 seconds well.
That is why I'm answering him by saying the only chief commander executive of the county is the governor. And he must know anything going on
Sio Mkenya, sio
That is a wrong.
through his ward,
Mkenya. Wacha endelee,
Stop using rumors and
his governor, his county. And I'm summarizing by saying
wacha endelee.
Order, order,
this.
Order, order, order.
order, order.
Hakuna venye mtaniambia eti Gladys Wanga hakujua hii maneno mpaka huyu jamaa afike huko afanyiwe hizi vituko zote, uniambia ati mtu atapiga kichwa ya kwanza, apige kichwa ya pili, apige kichwa ya tatu, alafu akufe. Kwani watu ni wajinga? Wakenya si wajinga bwana.
Mr.
Ruto tukutaki bwana, ondoka.
Speaker, Mr. Speaker.
Order.
Polisi akikuja kufanya arrest anywhere, ana uhusiano wote kuinform governor ya kwamba tumekuja hapa kuarrest mtu fulani. Governor ni chief executive yenye amesema ni yeye ni chief executive ya county government, ambao wale ambao wako chini yake ni kanjo au ambao wanaitwa kanjo, au ndio anashughulika nao. Lakini polisi akikuja eneo lake hafai kuambiwa. Sasa ile kitu angefaa kutuambia ya kwamba Governor Wanga angefaa atume risala za rambirambi zake kwa majamaa na marafiki ya mwenda zake Albert Omondi Ojwang. Sio ya kwamba angefaa aambiwe, kwa sababu hapo Homa Bay ndio tuko na interior PS anaitwa Raymond Omolo. Labda angetuambia ya kwamba Raymond Omolo alijua, hiyo ndio angetuambia kwa sababu polisi wote wako chini ya Raymond Omolo. Sasa hapo swali yenye tungefaa tuulizwe, kwa nini Raymond Omolo hakuambiwa hiyo maneno na alifanya nini? Na kuna vile polisi inafanya kazi, na kwa mauaji ya huyu kijana, sisi kama vijana kutoka Homa Bay na vijana wa Kenya wote tunaikemea mauaji hayo, na tumeanza kuona watu wakishikwa, na tunataka uchunguzi ifanywe vizuri, na wale ambao walihusika na mauaji ya Albert Ojwang waletwe na washikwe na wahukumiwe. Na mimi ninaona kuna mchezo inaendelea hapa ya kwamba wanasema yule ofisa ambaye alikuwa on duty ndiye alihusika na mauaji ya huyo kijana. Huyo ofisa anatoka pale Malava. Hawa watu, Mr. Speaker, wameanza kutugonganisha na mashemeji wetu kwa sababu yule ni Mluya kutoka Malava. Sasa wanaanza kusema ya kwamba ni huyo kijana ndiye alihusika. Mimi nataka kusema ya kwamba huyo kijana asitumike kama scapegoat. Wale ambao walishika Albert Ojwang kutoka Homa Bay mpaka hapa police station, Central Police Station, ndio waendewe na washikwe na wao pia wawekwe ndani, kwa sababu wao they also have something to tell us about the death of Ojwang.
Thank you.
Na nikiongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, Speaker, just indulge me, indulge one minute.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay.
Nikiongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, mimi nataka kusema ya kwamba Raila amefanya kazi ya upinzani ya kutosha, na katika ile kazi wakati alikuwa anafanya, alikuwa na recruits wake. Raila ako na wabunge ambao wamechaguliwa na chama cha ODM. Wao wanafaa saa hii ndio wachukue hatamu na waanze kutetea wananchi. Raila mahali hako atuelekeze tuende na William Samoei Ruto mpaka 2027. Ninasema hivyo kwa sababu Raila ametuweka kwa serikali, tumepata maendeleo, na hiyo maendeleo tunataka tuendelee kupata hivyo mpaka 2027.
Thank you.
Yule ambaye anatuambia tufuate Rigathi Gachagua atuambie atatupea ministry gani, atatupea CS wa finance ama atatupea CS wa energy ama atatupea CS wa mining ama atatupea nini?
Asante.
Tukule hii yenye tuko nayo saa hii mpaka 2027. Hapo ndio tunaweza fikiria kama tutatoka kwa serikali ama tutoki, lakini kwa saa hii tuko kwa serikali ndani na hatutoki.
Thank you. Thank
Asante sana Mr.
you. Yes, thank you. Yes, madam.
Use your 2 minutes.
What Albert went through, hiyo kitu naweza tu ilinganisha na what Jesus Christ alipitia wakati alikuwa hapa duniani. These are merciless people, killers, murderers, and they are supposed wauawe the same way they did to Albert. Imagine they went all the way mpaka kwao nyumbani, wakamchukua six people. They are known, si ati hawajulikani. I don't care kama ni serikali or opposition. Hao watu walionekana, baba ya Albert aliwaona, lakini mpaka saa hii tunasikia mmoja amekamatwa, wawili. If at all, kama mmoja amekamatwa, kwa nini asiseme nao wengine walikuwa nao? I cannot support umwagikaji wa damu, eh? Na President Samuel Ruto, uko kwa kipimo saa hii. Mimi ni supporter wako, lakini saa hii uko kwa kipimo. Tunataka tujue wale waliendea Albert kwao nyumbani, wakakuja wakimtocha, wakimpiga, wakimfanyia vituko zote. As a human being, I can imagine the way he was begging them, "My brother, don't kill me. I will never repeat again." But they killed him. Eh? These are satanic people. Hmm? Eh? Wakunywaji wa damu. Eh? Na kama ni Lang'at, huyu Lang'at, Lang'at pamoja na NG wote waende nyumbani, hakuna mzuri. The reason why I'm saying this, Lang'at, wewe kweli unatakia President Ruto mazuri? Kama unamtakia mazuri, wewe ni ndugu yake. Hmm? Blame on your behalf. Kwani ni viongozi wangapi wanatukanwa na wananyamaza? Angalia Kimani Ichung'wah anaitangwa bibi wa rais, hatujaisikia. Hmm? Na President Ruto, you have people around you, but they are betraying you. They are betrayers. Eh? Angalia people who are working around you. Eh? Futa wote kazi, ubaki tu na Farouk Kibet is the only royal, royal person to you. Eh? Hmm? Wafute wote kwa sababu mwezi uyaisha kama umetoka Homa Bay County. Tuliona watu wa Homa Bay walilala kwa uwanja wamekungoja. Walianza kuingia hapo saa 3 ya usiku. They were waiting for you. That love they shown you. But right now, can you go to Homa Bay? Nani amekuharibia? Hmm? Uchunguzi ufanyike. Either Lang'at or whoever, na kama ni hawa watu wa opposition, they are very desperate, hata wao si waachi. Kama wanataka kutumia hii kifo kudhalilisha serikali, uchunguzi ufanyike vizuri sana, eh? Kabla hata tuingie station hapo, huyo kijana eti alipelekwa, wale walimleta tunataka kujua ni akina nani. Kabla afike station, kuna wale walimuendea. Who are these? We don't want to drama in this case, kwa sababu kule kwetu Meru kuna kijana aliuawa 2 years ago, hata sahii ako mochari. Hmm? Ground anyway, sahii, eh? Wanauliza Sniper ako mochari mpaka sahii. President Ruto, even the time we were in Meru County, nilikuona huko, sikusikia mkigusia hiyo kitu. Sniper hajaizikwa, aliendewa hata yeye alipigiwa simu akaitwa mahali na akakufa, eh? He died, mpaka sahii hajaizikwa, eh? I have a brother, we have sisters. We cannot be silent eti mtu akufe, either ako opposition ama serikali ama ako wapi. Kifo ni kifo, na hiyo ilikuwa kifo mbaya, na nasema pole sana kwa hii familia. Kitu ingine ni Gachagua, eh? Gachagua, wewe hakuna kazini uko naye, kazi ni upuzi. Kazi ni gani? Kazi ni wakati wewe your brother Uhuru Kenyatta ulimdhalilisha, wewe ulimtukana, eh? You insulted your brother Uhuru, mbuzi zake zikaibiwa, mali yake ikaharibiwa. Angalia ndugu yako late governor, mali yake iliharibiwa, ukaiba ingine. Sasa kama ulikuwa unafanyia ndugu yako hivyo, what about Akisi, Aluo, Akamba? You cannot, wewe huwezi unganisha mtu.
Thank you.
Serikali iko poa ya Kithure Kindiki na Samuel Ruto, lakini kwa hii kifo ya Albert, we want justice. Thank you.
Haya, ingia.
Tuongee ukweli. Wakati Raila anakuanga kona njaa, Raila anakuanga na njaa mingi ya kulilia Wakenya wamsaidie apate chakula. Wakati ashapata anasahau wenye umempeleka.
Sasa amewasahau hapo, nyinyi mmeparara midomo hapa, yeye anakula minofu. Hata watu wa Homa Bay wanakufa, yeye amenyamaza, aongelelei, hawezi ongelelea, ameshiba. Kwa sababu akiongea hivi Ruto anamuongeza pesa. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, mlilala kwa kiwanja tujakataa. Nataka niwaulize, the more mnakaa kwa hiyo kiwanja na the more mnakufa. Na the more kura ya William, the more venye unaua watu na the more kura ya William Samoei pia inapunguka huko Nyanza, Luo Nyanza. Mimi nataka niambie Mjaluo mwenye ameenda shule, mwenye anatumia akili, angalia kutoka William Samoei aingie kuongozi. Wajaluo wangapi wamekufa? Na Wakale wangapi wamekufa? Wajaluo wamekufa wengi kushinda kabila zote. Sisi Wajaluo ndio tuliumbiwa tukufe. Mimi nawaambia, kama unajua Raila na Ruto wanakupeleka mzuri, wewe wa support. Mimi siwezi support watu wanaua watu. Na mimi nataka niwaambie leo, hata ya Ong'ondo Were hapa walishika watu. Sasa kesi ya Ong'ondo Were unasikia mwenye anaongelea. Hata huyu jamaa mwenye ameuliwa Homa Bay, wao watashikwa, wakishazika huyo jamaa imeenda hivi, hakuna mwenye ataongelelea. Na mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, mkingojea Raila atawaongelelea na sasa ameshiba, mtangojea Yesu Kristo arudi. Raila yeye amekalia kwa minofu. Raila saa hii hakuna.
Ametoa boflo kwa mdomo.
Raila saa hii ukijaribu asupport mtu mwingine anatolewa nyama kwa mdomo. Unafikiria Raila anaweza tamani nyama itolewe kwa mdomo? Wewe unamjua. Raila yeye mwenyewe anarudisha pesa yake ya kampeni. Raila ni broker. Raila ni mwizi. Raila ni cartel mkubwa kwa hii Kenya. Mimi siogopi kumwambia. Hata mimi sije, huyo jamaa mwenye amekufa amesoma kunishinda. Mimi nimesoma kidogo. Hata nikikufa hakuna kitu nitashinda nayo juu wangu. Mkitaka mkuje hata mimi mniue. Mimi nataka niwaambie viongozi wa Jaluo, nyinyi mnaenda pale watu wanatuua. Na mimi nataka niambie wenye wana support William Samoei Ruto. Wewe kama una support William Samoei na bado unaishi hapa Soweto, wewe ni kumbavu sana. Support William Samoei Ruto kama unaishi huko nini, hata kama unaishi Lang'ata ama uishi Runda ama Karen, lakini unaongea na William Samoei Ruto, una support Raila na William Samoei Ruto, bado huwezi enda hata kwenye kujenga, huna hata nyumba ya mabati, ila fedha huna. Wewe ni mjinga sana ukiongelesha microphone support watu wanaua watu. Mimi siwezi support hii government hata nikufe saa hii. Nitakufa nikitetea Wakenya wenye wanaumia. Nikiongelea mambo ya Gachagua. Nikiongelea mambo ya Gachagua, nataka niwaambie Gachagua, kama uko na nafasi ya kutoa William Samoei Ruto, kama uko na deal venye unaweza toa William Samoei Ruto, sisi tuko nyuma ya Gachagua. Toa huyo mtu aende nyumbani. Toa William Samoei aende nyumbani, tumechoka na huo muuaji, plus group yake iende. Mtu mzuri kwa hiyo government hakuna. Jana walinunua goons wapika watoto wa kwa maandamano, wanunua goons. Gavana wa Nairobi anapatia watu pesa aende apige vijana wenye wameenda maandamano. Mtu mwingine amekufa, bado wanalipa watu pesa waende wapige watoto wadogo. Mimi nataka niwaambie, kama unajua 2027 wewe ni muoga, urudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 William Samoei Ruto tunamalizana na wewe asubuhi. Aidha utatuua ubaki na Raila wako na Shalin na hiyo grupu yako ya kina ma DVD, lakini 2027 tunakukujia. Unaona watoto wadogo na kutetemesha, tunakukujia raundi hii, utatuua sisi wote. Sisi tumekubali kukufia nchi yetu, tuwezi kubali watu wetu wanakufa hata tumejifungia kwa nyumba. Tumeamua tutoke kwa street, mtuue, tutakufa sisi wote. Na Raila, wewe ushachoka, ili upumzike, achia mjaluo mwingine aongoze Wajaluo. Umeshachoka, umetupeleka Kanana mambo kila siku. Sisi tunataka tukwambie ukweli, tuko na machungu. Mimi kitu inaniuma, Wajaluo wetu wanakufa na Raila haongei. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wewe kule ukijua siku moja hata wewe utakufa. Ukijua one day one time utapatana na wale watoto wanakufa kwa jina yako. Wajaluo wangu wamekufa kwa jina yako kwa sababu yako. Na unatunyamazia. Nataka nikuambie wewe mzee, umetutapeli miaka mingi. Enda ukae na William Samoei Ruto Sugoi. Ulifanya Dominion Farm ikaenda, ilikuwa imeandika Wajaluo wengi. Ati mnaogopa kuambia Raila ukweli. Tumwambie huyu mzee ametuchokesha na kulia saa yote.
Haya, sasa iko hivi, Prime Minister Kenya and abroad.
Tanguanya wewe.
Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. O mimi na niko tu na machache. Kwa huyu kijana wetu mwenye amekufa ni uchungu sana, kwa sababu ni kijana Mkenya na ako na right ya kuishi kwa hii dunia. Kwa hivyo mwenye amemuua, mimi nataka tu kusema ukweli.
Hii kosa sitawekea Ruto. Ruto naye anabeba msalaba yake kwa sababu yeye ndiyo commander in chief. Lakini kifo kwa ule mtu mwenye alihusika, William Samoei Ruto alishatoa orders, mwenye alifanya hiyo kosa ashikwe, awekwe ndani. Kama ni mtu mmoja, Mkalenjin mmoja, my friend, hata Yesu hakupendwa kwao. Kuna Mkalenjin anaweza kuwa amechukia Ruto, ndiye anaua huyu kijana mahali Ruto ametoka Homa Bay, ndio hii kesi bakie nani, bakie Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Ruto, kama unaona mtu mwenye ako nyuma yako anaenda hivi hivi, toa watu wote, replace na Wajaluo na Waluhya. Point number 2, kuna mtu aliuliza hapa kama party yoyote iko na benefit kwa jamii. Nataka kusema hivi, mimi kama Mjaluo, party ya ODM iko na benefit kwa Wajaluo na Waluhya. Kwa sababu gani? Oya, una heckle. Huyu ndiye anaongea next, hautaongea sasa. Nataka kusema hivi, hauna nafasi, we kuja kesho. Nataka kusema hivi, ODM yetu ya Raila Amolo Odinga, ODM imesaidia Wajaluo na Waluhya mpaka saa hii. Juzi hapa wakati Ruto amepea Raila viti ya chague watu, Raila ame make sure, kwa sababu nani, speaker ni Mluhya, o Prime Minister ya Kenya ni Mluhya, na Raila pia tena akawaongeza mtu wa kusanya ushuru ya Wakikuyu, tena bado ni Mluhya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kwa hivyo Waluhya sasa hivi wako na umaarufu sana Kenya. 207 kukosana ya Raila na William Samoei Ruto ilikuwa because of Mudavadi. Kiti yenye Ruto angepata ambaye alikuwa prime minister, Raila alichukua. Deputy wake yenye Ruto angechukua akapea Mluhya Mudavadi. Kwa hivyo hiyo chama ina benefit Waluhya. Saa hii 2022 Wakikuyu wenye saa hii wanadanganya Waluhya ati wanapenda Waluhya. 2022 kuna Waluhya wenye walisimama na UDA. Hakuna Mluhya mwenye alipita hata moja. UDA ilikuwa ya Wakalenjin na Wakikuyu. Kwani si unasemanga mko wengi? Mbona mkupigia Waluhya? ODM iko na ni MCAs 12 Nairobi peke yake. Iko na governors, iko na nini wabunge, mpaka Tim Wanyonyi ambaye ako na chama kwa boma yao Ford Kenya amekuja kwa ODM yetu, bado tumepea kiti na bado tunataka kumpea kiti ya governor 2027. Kwa hivyo ODM ina benefit Waluhya na Wajaluo. Hapo nimetoka. Kitu kingine nataka kusema hapa, nimesikia mtu akisema ati Rigathi Gachagua sijui anaita watu sijui makazini. Nataka kusema hivi, kazini yako ya kwanza Rigathi Gachagua ni watoto wako na bibi yako. Kama unataka tuende kwa maandamano, nataka nione Rigathi Gachagua ako mbele na mawe tatu, bibi yake ako nyuma na watoto wanafuata. Hiyo maandamano nitaenda. Lakini kama wewe utakuwa juu ya gari, bibi yako ako nyumbani na kupikia lunch, watoto wako wako nyumbani wana watch kwa TV, mimi wacha nipige maandamano yangu Jacaranda kwa TikTok. Mimi hakuna mahali naenda, kwa sababu nyinyi ndio mleta hii shida yote. Mimi saa hii nishazoea Ruto, nishazoea Ruto, hakuna haja ya kutoa Ruto saa hii. Na nimesikia mtu anasema ati yo Raila mwenye alikuwa anatutetea, Raila alikuwa anawatetea hiyo miaka yote. Kama unajua Raila alikuwa anawatetea, mbona hujawahi pigia kura kuwa president? Mtu mzuri anakuwa president. Kwa hivyo nawaambia kama Raila alikuwa anawatetea na ni mzuri, 2027 Raila anarudi kwa debe. Uamuke asubuhi hadi upigie Raila. Options zitakuwa mbili, William Samoei Ruto ama Raila. Shetani bado ni mbili tu. Ukipigia Ruto hapo ndio sawa umepigia Jaluo, kwa sababu hapo nitakuwa nasanya ushuru ya Wakikuyu inalala Homa Bay na stima nitakuwa nazimia Nyanza. Unasikia? Na kama utajaribu tu kupigia Raila hapo sasa ndio sasa nitakuwa nimeingia kwa serikali na kichwa. Hata mimi pia nikuwe minister siku moja, kwa sababu hii ni kitu ambaye tumeomba sana. Mimi nataka kusema nikimalizia, hii kifo ya Ojwang imeniuma sana na imenisinda hata usingizi. Na jana kuna usingizi imenichukua, nikaota kifo ya Ojwang na sijajua ni nani, kwa sababu Mungu hajaniletea hiyo ndoto vizuri. Sijajua ni nani, lakini nimeona koti kubwa ikipita pita hapo. With time nitawaambia ni nani. Hiyo koti nimeona inakaa kama koti ya Mbuta Lukanzu. Nimeona Mbuta Lukanzu wamepita hivi, nimeona Awilo Longomba wamepitana. Kwa hivyo with time nitawaambia hiyo koti ilikuwa ya nani, lakini nimeona sura ya Mbuta Lukanzu hivi. Kwa hivyo msijali, mimi Mungu wangu halali. With time nitawaambia kama ni Luambo Makiadi, nitakuambia ni Luambo Makiadi.
Na kwamba ni Mbuta Lukanzu pia nitawaambia, lakini hiyo ndoto naenda kuomba Mungu sana, lakini naona Mbuta Lukanzu wa karibu. Kwa hivyo William Samoei Ruto, kama kuna kitu yoyote unaweza fanya, hata kama hiyo DNA, kwa sababu huyu kijana wakati alikuwa anapigwa, najua alikuwa anang'ang'ana, kucha yake sasa inaweza fanyiwa DNA. Chukua koti ya Mbuta Lukanzu fanyie DNA, tuone kama inaweza kuwa na hiyo damu. Koti ya Mbuta Lukanzu lazima ifanyiwe DNA. Mbuta Lukanzu, Awilo Longomba, mnamjua mtu mwenye yeye akienda kwa soko, sijui ya fundi wake ni wang'ambo. Koti ikiwa kubwa, kuna mwenye anaweza punguza. Koti inakaa kama yenye imebeba simiti 50 kg. Hiyo koti yake ifanyiwe DNA, tujue kama uko hiyo kifo, na kama yuko hiyo kifo, ngoja wapi mwenye langu?
Haya, haya.
Wewe ulitolewa
Sio kwa mada tatu tu peke yake, Mr. Speaker. Sawa, pole. Usisome. Mr. Speaker, nitaongea kwa mada ya Ojwang kidogo tu. Nitaongea kwa mada ya kazi wa Mnyoro Gachagua pia nitaongea. Na niongee Wakenya wanasema ati kwa nini Raila hawatetei. Mr. Speaker, wacha nianze na Ojwang. Hii ya Ojwang ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu zaidi, na kwetu ni uchungu zaidi kuliko nyinyi. Kifo ya Ojwang ni uchungu kwa kila mtu, lakini sisi ni uchungu zaidi. Juzi, juzi tu tumezika Ng'ondowere, Mgula alikufa hapo George. So tuko na machungu kuliko nyinyi. Hii machungu ni uchungu, lakini tusiweke siasa ndani. Wanasiasa wameanza kuweka siasa. Nilishangaa mpaka jana, mpaka Jubilee wajaikuwa kwa meeting, jana imekuwa kwa meeting. Sijajua kama ni mambo ya kifo, tuongee mambo ya kifo. Hata mimi moja kama 1 hour na support Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, lakini kitu ilifanyika na kataa mwenye alifanya hivyo asikwe na awekwe ndani na hata apigwe head asifungwe, lakini tusiweke siasa ati sasa tuone ati Wajaluo nyinyi mnakufa sana na Mungu kwa serikali, kumbe nyinyi kuna watu si wajinga bwana. Ati Wajaluo nyinyi ati nyinyi si mnaona mnakufa na nyinyi mko serikali muoni. Wewe unaona tuoni, kumbavu wewe, tunaona. Na nimekuambia kwetu ni uchungu zaidi. Ni kijana mwenye alikuwa amesoma, mwenye alikuwa na future, akauliwa tu. Ni uchungu, lakini tusiweke siasa. Ati Wajaluo wanauliwa, muoni, tokeni. Tumekufa wengi bwana, tumekufa. Majoda akakufa, Tombo akakufa, Museno Mkulai kaenda akakufa, Utino kajua wengi ama kuongea hadi sasa hivi umekodoa macho, ndio amekufa, mko serikali, tokeni, kumbavu nyinyi. Nimesema ni mtoto wetu na ni uchungu, na ni uchungu wa kila mtu, na musiweke siasa, musiweke siasa, msitupime nyinyi. Jaluo nakufa, kwani unafikiria hatujui tunakufa? Tunajua tunakufa, sio tu wajinga. Raila yuko mwingine, nimesikia anapiga mdomo hapa, ati Raila hajaongea. Raila yuko sahi Kenya, Lakini aliongea akasema mwenye alifanya kitu kama hiyo achukuliwe hatua. Unataka Raila aongee nini yenye wewe huwezi ongea? Sio hata siongee kitu yenye Raila anaweza ongea. Wewe ukifikiria Raila hawezi ongea, wewe ongea. Raila yuko. Na hata angekuwa baba usiongee. Umekudharau ya kutosha. Kila kitu Raila. Kila kitu Raila. Naambia Wajaluo nyarukaruka hapa wanatusi Raila hapa. Bila huyu Raila hata tungekuwa na Lake Victoria sasa hivi. Ungekuwa umechukua. Bila huyu Raila tu. Wewe bado unarukaruka. Ati Raila Raila Raila, kumbavu wewe. Na kutusi na kile utanifanya. Na mimi pia niko na mkono tutapigana. Jaramogi akang'ang'ana, akang'ang'ana Wajaluo, akang'ang'ana. Kenyatta kamruka, akakufa kama maisha yetu. Kwacha Raila. Tukasema basi, Wajaluo tumeisha. Raila akakuja kama Mungu tu. Bila Raila hata ungekuwa na title deed kwenyu, kumbavu wewe. Au ungekuwa na freedom yenye uko nayo hapo unaweza ongea. Tukasema boss, Kenyatta ameenda, tuna mtu mwingine. Raila akatoka from nowhere. Akatoka kama yeye. Inakwambia free. Tafadhali vijana mko sawa mnafanya maandamano. Mimi siendi maandamano. Raila nilikataza Omos. Nimeungana William Samoei Ruto, maandamano weke chini. Nikaweka. Na mimi siendi. Wewe enda tu. Wamama, wazee na wamama wa kwa nyumba. Waendi maandamano. Watoto wetu endeni maandamano. Watoto wetu endeni maandamano. Au waendi. Ambia mama unataka niende maandamano. Twende na wewe. Kaa mbele nikufuate. Endeni maandamano. Endeni maandamano. Unaenda maandamano ndio nini fanyike? Ndio nini fanyike? Raila tutetee. Raila tutetee. Bwana, imefika wakati hakuna kubembelezana.
Tetee mwenyewe.
Hakuna kubembelezana. Akafungwa miaka 8 au kukua umbavu wewe. Hata wewe unajua kutusi Raila. Juu ameteza juu yako tu. Hata sasa unasema atuletee. Raila usiongee. Na usiongee. Baba usiongee. Umekudharau ya kutosa. Lakini kitu Raila. Ukisema kubeba bibi yako mimba, Raila. Ukisema kulipa rent, ati Raila. Raila ni baba kama baba tuki yake tu, hivyo tu. Hata yako na familia yake. Wewe unafikiria akili yako ndio akusaidie. Umbavu wewe. Watu wasimiane. Tunajua mwenye aliua Ojwang. Siku mwenye alitumana huko. Mbona asichukue huyo? Hii kitu isilete vita Kenya. Wajaluo wenzangu, Wajaluo wenzangu, Wajaluo wenzangu, tutumie akili na tutumie akili zaidi, na tusipochunga tunapimwa na vitu dogo dogo, tunapimwa na vitu tudogo tudogo. Hii mambo ya Ojwang inafanya mimi najua vitu mingi. Hata Gachagua anasema anaenda matanga ya nani?
Alianza lini?
Ngoja ya Western, ngoja ya Mount Kenya uende. Hata kama ni Gen Z huwezi enda, uendi.
Ataenda matanga wapi? Jaribu uone. Jaribu. Jaribu uende, jaribu. Sisi wajinga bwana. Mwenye aliua Ojwang ashikwe, awekwe ndani, apigwe kichwa yake head. Kesho asubuhi tuende tuangalie. Kama hatakufa tuambie kwa nini hajakufa. Hiyo sio speech, hiyo ni ukweli. So wanatuambia wanafanya uchunguzi. Wacha tungoje tu. Baba, tunangoja. Wacha tungoje uchunguzi. Ikitoka sawa, itakuwa ni sawa. Na ikitoka mbaya, tujue mwenye aliua. Anakaudi kwa serikali. Tukijua mwenye ameua Ojwang, anakaudi kwa serikali. Ita depend. Mtajua mjui. Nimesema free. Asanteni sana.
Shika Omosh.
Ni huyu anafunga.
Simu yangu.
Kenya mzima. Enyewe Gladys Wanga, wewe ndio mtetezi wa mama, lakini kitu yenye imefanyika hatujafurahia Kenya yote. Hapo Homa Bay nafikiria kila mahali kuna polisi, police station. Jameni, kitambo huyo kijana atolewe huko mpaka afikishwe penye amefikishwa hapo. Yenyewe hizi serikali zote wamepitisha au huyo kijana huko yote wakimleta huku kumuuia huku kwa nini? Tumesikia uchungu sana, hatujasikia vizuri. Na Mr. Ruto, tunakuomba penye huko, angalia Kenya, angalia wananchi, wananchi wawache kuumia. Unajua penye huko hapo unapoteza kura, ambapo kila mtu anaanza kuhuzunika, na hizo ni kura zenye unapoteza. Tafadhali mheshimiwa, tunakuheshimu kwa kazi yako, lakini tenda mazuri uende, tenda mema uende zako. Usingoje kubarikiwa, ngoje kubarikiwa na mwanadamu. Na kwa yote yenye utafanya mazuri ndiyo itafanya kura zako zisimame. Na ukiendelea na tabia mbaya ama ukiendelea na wananchi tukiumia, hatutafurahia, tunasikia huzuni. Nikitoka hapo nikienda kwa Baba Raila. Baba Raila, tulikupenda, hata mimi nilikupigia kura yangu, lakini baba, tumefikiria ukiingia pale kwa serikali unatutetea, lakini sasa ikiwa umeacha Wajaluo wako wanaumia, wanauliwa hivyo, baba uko wapi? Hebu amusha kichwa, amusha akili yako, uangalie uko wapi na umesimama wapi. Wacha kuangalia pesa na uache wananchi wanaumia. Tafadhali tunakuomba penye uko hapo, uliingia kwa serikali na tukajua unaenda kututetea.
Oya buda, oya tupe heshima.
Kwa hivyo penye tuko hapa tunakuomba Baba Raila Odinga Amolo, penye uko hapo, kuwa mtetezi wa wananchi.
Wacha kuweko.
Umekuwa mtetezi wa wanyonge kwa kila upande. Wakati wenye umeingia pale tulijua wewe ni mtetezi wetu, lakini sasa baba, tunakuangalia mambo inaharibika na uko kwa serikali, hatufurahii. Nikienda kwa Waluya, baba, natembea isiro ya Waluya ndakhasinjirano kama Muluya, ndabola ngendi natembea sinjira bulungi kama musiani walangwa khandi watinya mwisiro efwe sikhurenga ta, khandi omwana musiani washebwa mulwanyi lwa nyina sarenganga tawe. Nenya khubolere ndi osinjire yosinjire mana otetea Baluya, okharulekhakho khwekhala kando ta, khwenya khuchenda mukongo.
Order, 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 order member. Order member. Ongea lugha yenye Wakenya wanaelewa. You have only 1 minute. Proceed.
Ninasema hivi, Natembeya ni mtoto wetu na amesimama kama mtetezi wa Luya. Tunasema ya kwamba Natembeya ni tosha, na utaunganisha Waluya tuwe kitu kimoja. Najua penye uko hapo unafyeka kila uchafu, na tumepatia amri ufyeke uchafu kila upande. Sisi tuko nyuma yako kama wamama wabunge wa Jacaranda. Asanteni.
Mimi kulingana na maono yangu ama kuonelea kwangu na fikira zangu, ninaona ya kwamba haiwezekani. Kwa sababu gani? Mtu huwezi kuwa ulikuwa kwa serikali ile, wakati ulikuwa kwa serikali ulikuwa unaona ya kwamba Wananchi hawafai machoni pako. Wananchi unaona kama ni kichwa yako, kipara yako ambayo umenyolewa. Unaona ya kwamba serikali wakati ambaye alikuwa na Rais William Samoei Ruto alisema ya kwamba wao ndio wanafanya nini? Wanaweza. Na walikuwa pamoja kwa ile wakati ambapo inafika wakati unatoka kwenye serikali unakuja huku nje kutufunika macho na kutupaka matoke kwa uso na mafuta ya ng'ombe ya kwamba unataka usimame urais. Nataka nikuombe Bwana Rigathi Gachagua, hapo natumai ya kwamba unaweza jaribu siku nyingine, lakini kwa kile kilio ambayo tumelia sasa hivi na maumivu ambayo wananchi sisi tumefanya nini, tumeweza kuumia kwa juu yako na Rais William Ruto, siwezi dhubutu kushika ID yangu ama kura yangu niende niseme ya kwamba Rigathi tosha. Kichwa yangu haitakuwa mzuri na nitakuwa nimeharibika kichwa, kwa sababu mumetunyanyasa kwa muda mrefu, mumefanya vitu ambavyo havistahili, vitu ambavyo vinafanya wananchi tunafanya nini, tunatengana. After umetoka kwa serikali, wewe ndio huyu unasema ya kwamba serikali ni mbaya, sijui nani ni mwizi, sijui nani mwizi. Je, wewe ulikuwa wapi wakati mlianza na Rais William Ruto? Ulikuwa wapi? Hapo nimetoka. Nimekuomba Bwana Rigathi Gachagua, hapo hautapenya, jaribu kwingine ama uunge mtu mwingine mkono, tutakuunga nao pia. Lakini kama ni wewe ndugu yangu, hiyo ni uongo ya mchana, asubuhi saa 11 utakuwa unaanguka, tunakurudisha kule Kiambu County. Is it Kiambu County? Baada ya pili,
Haya, mtu wa tatu.
Homa Bay, ambapo sio kitu kimekuwa mzuri sana. Wakati William Samoei Ruto alipoapa ata protect Mkenya wote, aliapa atakinga maisha ya mwananchi, kwa sababu sisi ndio wale watu tuliyemweka katika kiti. Lakini katika mauaji inapoendelea katika hili taifa na rais wewe uko, basi kazi yako ni gani? Ni kutuprotect ama ni sisi tuendelee kukufa? Basi wakati tunakufa, ni nani utaongoza? Ni sisi unaongoza na ni sisi unafaa kutuprotect. Kwa lolote lile unastahili kutuprotect, kwa sababu sisi ndio tuliyekuchagua na sisi ndio tuliyekuweka hapo. Unastahili kutukinga, sio ati tuendelee kuuawa. Vijana wadogo sana wanauawa tangu ulipochukua uongozi, William Samoei Ruto. Haijatufurahisha sisi kama wananchi, sisi kama wazazi. Wakati mtu analea mtoto anafika mpaka kiwango amemaliza form 4, ameenda university, ameanza kazi, eti anauawa. Kwa nini? Kucomment kitu yenye Rigathi Gachagua ndiye alisema hiyo kitu alikuwa amecomment na haikusababisha yeye auawe. Kwani kuna mahakama? Wakati mlimshika, mbona hamkumpeleka mahakama kule Homa Bay, mkamleta mpaka Nairobi? Kule hakukuwa na mahali angeweza kuwekwa astakiwe na apelekwe kotini na hahukumiwe, si hati mumuue. Hatujafurahia William Samoei Ruto. Baba Raila Amolo Odinga, mimi ninakupenda sana katika maisha yangu yote, lakini kwa wakati huu roho yangu imekukataa, sio kwa ubaya na sio kwa tafadhali. Baba, nimekupigia kura kutoka 2007 mpaka 2022, lakini nimekukataa. Kwa sababu gani baba? Tunakupigia kura, unatuambia kura imeibiwa, dakika ya mwisho tunaenda maandamano, tukitoka maandamano unaingia kwa serikali, unatuacha sisi tukilia, unatuacha sisi tukihangaika, unatuacha sisi tukiuawa, unatuacha watoto wetu wakiuawa. Raila Amolo Odinga, tafadhali, wewe ulikuwa mtetezi wetu, kwa sasa umetugeuka. Sasa uko kwa serikali, Wajaluo wanauawa na uko kwa serikali. Hiyo kitu inaniuma sana, kwa sababu uko katika serikali lakini Wajaluo wanauawa na umenyamaza. Umenyamaza kabisa, hata uongei. Yaani unaongea baada ya mbunge kuongea ndio unakuja kuongea. Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee tunaheshimu, tunakupenda na tunakuheshimu, Lakini this time umetudisappoint kabisa. Sawa, kaa kwa serikali.
Wajaluo wamekasirika.
2027 tutachagua kiongozi na tutachagua mtu anayejipenda wala mtu mwenye hatujali. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia na mwenye atatuhudumia vile inavyostahili na mwenye atajali maisha ya mwananchi wa chini, sio wale mabwenyenye wenye wameiba pesa zikawatosha. Tutachagua maskini mwenye at least ana chake aende aibe hata yeye ajisaidie. Sio mabwenyenye, sitaki swali.
Hey, hii ni bunge.
Sio mabwenyenye wenye wako na pesa.
Speaker, I think we are out of order.
Yes, madam,
Hii ni bunge, feelings na nini peleka nyuma na kwako nyumbani.
na kuongeza one minute, wind up then tuachie.
Yes, we are in parliament and we are debating.
Naweza sikia swali.
Sorry.
No question.
Kuna swali.
Hasira apeleke kwao ama chukue tishu ajinyonge.
Swali. Swali.
Thank you, Mr. Speaker.
Sasa songa hapa kwa engineer.
Hapo kwa Hustler penye anaongea.
Eh, hapo.
Cha pili, Gachagua, nasikia unatuambia eti 2027 uko na target ya kumtoa William Samoei Ruto. So ulikuwa kwa hiyo serikali. Wakati tulienda maandamano, nani alikuwa anatupiga? Si ni wewe? Saa hii unatuambia eti wewe unaweza toa William Samoei Ruto. Unafikiria tujui ile mchezo unacheza? Tunajua vizuri ni nini unacheza. Sisi tutachagua kiongozi. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia. Yule atasimama, tutamchagua. Lakini Baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, tafadhali, si kwa ubaya.
Haya, tunaendelea.
Serikali tumeanza kufanya uchunguzi wetu, tumeona hiyo malio kitu ilitoka. Hii kijana yetu ambaye aliuawa kutoka Homa Bay tuliona vizuri sana. Leo tumeanza kushika wawili, lakini story ambayo wanasema inatoka kwa wale opposition wetu. Wacha niwaambie, saa hii hata mkuje kwa serikali ama muanze kusabotage the government na kuua watu wetu, hata nyinyi mtakufa tu. Hiyo ndio tumeanza kuona saa hii. Mumeogopa William Samoei na Raila Amolo Odinga, so saa hii mnataka kuwa wananchi, alafu saa hii mnataka saa hii nimeona saa hii wanataka eti Wajaluo na Waluhya ndio wanajua kwa Raila Amolo Odinga zaidi watu wa Coast. Mimi nataka niwaambie, sisi kama wafuasi wa serikali na Raila Amolo Odinga pia tumejipanga. Usikuje mtatukuja tukupata kazi sisi ni wajinga. Umetuzoea ya kutosha. William Samoei Ruto na serikali yetu ya hii ya broad-based government, nataka niseme hapa, wale polisi walioshika kushika ule jamaa, shika hao wote waende kotini. Wakenya wajue ukweli, msifiche ati italeta siasa Kenya. Hao watu walikuja vibaya kupiga sisi. Nataka serikali itoe ukweli. I mean, wache ni kujificha hiyo kitu, toeni hiyo kitu nje, wananchi wajue kumbe serikali iko very innocent. Wanakuja kubeba sisi ofala hapa ati serikali imeua. Kwani serikali inaweza ua nani? Serikali jukumu yake ni kulinda wananchi. Raila Amolo Odinga aliingia serikali kusaidia Kenya, Kenya ipate maendeleo. Sisi Wajaluo si watu wa maendeleo, kila siku ni maandamano. Kwani sisi kazi ni maandamano kila siku? Mimi nataka niseme hapa, nataka niseme hapa,
Swali.
No question.
nataka niseme hapa, kuna mada imeletwa hapa, mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu inakaa ni kama mtu ambaye ameshakufa. Mtu amekufa anaweza kuja kama president. Rigathi Gachagua hawezi kuwa president wa hii nchi. Alimpichiwa, hawezi simama hata MCA. Mimi hata nashindwa ati mtu anakuja kuribu nguvu yake hapa ati kusema Rigathi Gachagua atakuja kuwa president. Hakuna. Hii group ya kina Kalonzo, Rigathi Gachagua, hao wote ni hakuna mahali wataenda. Ndio nawaambia hapa.